Yes, hapa leo tupo Kigamboni Kibada. Mbele yenu hapa, hii ni nyumba ambayo inauzwa. Hii nyumba ina ukubwa wa eneo square mita 900, bei ni milioni 130, lakini pia mazungumzo yapo. Nyumba kama unavyoiona, nyumba imekamilika. Nyumba ina hati kamili kutoka Wizara ya Ardhi. Neighborhood ya nje ipo vizuri kabisa. Nitatoka nje hapa, nitatoka kukuonyesha, lakini pia nahitaji nikupeleke ndani ili uweze kujionea vizuri zaidi. Umeona eh? Kwa nje pia kuna servants quarter. Hiyo ndo servants quarter, mazingira kama unavyoona. Umeona eh? Hii ndo mazingira ya nje. Unaona mazingira ya nje. Na hapa nakupeleka ndani jikoni hapa ili uweze kujionea vizuri zaidi. Hapa ni jikoni.
World on Friday as a powerful reminder of the devastating reality of nuclear war and our shared responsibility to never the will for peace.
Hii hapa ni dining kubwa kabisa. Na hii hapa ni sebule. Sebule ni kubwa kama unavyoona. Nyumba ni mpya na ni nyumba ya kisasa pia.
And together with the leaders of the G7, we have reiterated our commitment to continue to work toward a world free from the threat of nuclear weapons.
Kama unavyoona nyumba nzuri kabisa.
Over the past few days have showcased the unity of purpose among the G7.
Kigamboni Kibada Mwela. Nyumba ina vyumba vitatu vya kulala.
It's a very different organization than it was 5, 7, 10 years ago, because we're addressing the challenges that matter most to the world.
Chumba kimoja ni self, ina choo cha public hichi hapa.
We're united in our efforts to strengthen global health security.
Okay. Choo cha public, lakini pia hichi nacho ni chumba.
And yesterday announced that the United States plans to contribute another $250 million to the pandemic fund at the World Bank to make sure the world is better prepared to prevent, detect, and respond to pandemics.
Nadhani kuna watu, kwa hiyo kuonyesha mazingira ya hapa ili uweze kujionea vizuri. Kwa hiyo karibuni sana kwa nyumba nzuri Kigamboni. Hapa na kutoa nje ili uweze kujionea vizuri zaidi. Nimepitia tena mlango wa jikoni. Hizi servants quarter kama unavyoona, hizi ni servants quarter ambazo zina chumba, sebule na choo. Umeona mazingira mazuri kabisa. Na hii hapa ni servants quarter tena nyingine. Na hapa nakutoa nje kule ili uweze kujionea vizuri. Umeona mazingira mazuri kabisa. Nyumba ni ya kisasa. Bei milioni 130. Mazungumzo yapo. Hii ndio neighborhood ya nje. Hii nyumba inatazama barabara ya mtaa kama unavyoona. Nyumba nzuri. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.